Kuua, kwa vifo vinavyofuatia ajali za barabarani. Sasa sikufundishi kwamba usiogope corona, no. Uwe na hofu ya corona ndio, lakini tunapokuwa na hofu tujue namna ya kutake precaution. Tusikubali, ziko ahadi za Mungu yani, kwa sababu hata corona ikipita kufa tutakufa. Kwa hiyo cha msingi utakufaje yani? Na utakufa lini? Na utakufa kwa nini? Kwa hiyo Yehoshafati hakukubali kutawaliwa na fikra zilizo kinyume. Neno fikra ni ujumbe unaotumwa katika akili ili utende. Namba moja, ili ufahamu, yani ili ujue. La pili, kuamua. Tatu, kutenda jambo lililo zuri. Fikra ni ujumbe unaotusaidia kujua, kuamua na kutenda jambo lililo zuri. Yehoshafati akiingiwa na hofu ya jeshi kubwa, kitu cha kwanza alichofanya, aliamua, alifahamu, alijua, akaongozwa na fikra zinazotazama ahadi za Mungu kwamba napaswa kuutafuta uso wa Mungu. Akautafuta uso wa Mungu. Na katika kuutafuta uso wa Mungu, sasa angalia kitu kingine. Hii napenda liwe tamko kwa ulimwengu mzima. Yehoshafati ndiyo aliita lile kusanyiko, lakini Mungu hakumjibu Yehoshafati. Mungu alimjibu Yahazieli. Yahazieli ametoka wapi? Katikati ya kusanyiko. Kwa hiyo watu wa Mungu, swala la kuutafuta uso wa Mungu ni swala letu sisi sote. Swala la kuutafuta uso wa Mungu ni swala letu sisi sote. Ukipata wito, ndugu yangu, na kushauri na kukutia moyo, yaani usikatae wito, itikie wito kwenda ili kusanyika, ili utafute uso wa Mungu. Mungu hakumjibu Yehoshafati. Mungu alimuinulia Yehoshafati mtu, kijana mmoja anaitwa Yahazieli. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu kusanyiko lilitii. Pengine wewe ndio Yahazieli. Sasa can you imagine, tunasikia wito afu hii bwana ni ya watu wachache tu, hii maombi ni ya waibada tu, eh? Maombi ni ya wana maombi tu, maombi ni ya mchungaji tu, maombi ni ya waliookoka tu. Kauli inayo, I don't like that kauli. Maombi ni ya kila mtoto wa Mungu. Ndiyo maana Mungu hakumjibu Yehoshafati. Mungu alimjibu Yehoshafati kwa kumwinulia Yahazieli. Mungu anatafuta Yahazieli wa leo atakayekubali wito. Na jambo la pili ambalo napenda nikutie moyo, tuwe makini watoto wa Mungu, tunaombaje? Ndio maana nimerecommend hii passage au mlango huu wa 20 tuusome ikiwezekana over and over again. Natambua nimesoma mlango huu miaka iliyopita, lakini maono niliyoyapata hapa ni tofauti na maono ambayo ninayaona leo hapa, au sio nayaona leo, nayaona toka nilipokuwa nafanya maandalizi katika mlango huu. Yehoshafati aliomba vizuri. Ndio maana Yakobo anasemaje? Yafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Yehoshafati ameomba vizuri. Kwanza amekiri udhaifu wake. Mbili, akaonyesha uhitaji. Tatu, akasarenda katika mikono ya Mungu. Kwamba Mungu, sisi hatujui. Angalia anachosema. Sisi, anasemaje? Uweza na nguvu viko mikononi mwako na hakuna anayeweza kukupinga. Fikra zilizowekezwa katika neno au ahadi ya Mungu. Hakuna mwenye uweza, hakuna mwenye nguvu kama zako. Alafu anaendelea kusemaje? Sisi kwanza wala hatujui kupigana. Ngoja tusimame hapo. Anasema sisi hatujui kupigana. Sisi hatujui kupigana. Twende tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14.
Naanza kusoma mstari wa 3, kitabu cha Kutoka sura ya 14, naanza kusoma mstari wa 3. Naye Farao atasema katika habari za watu wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa limewazuia wasitoke. Angalia maneno anasema Farao hapa, wametatanishwa jangwa. Tambua hiyo, wana wa Israeli wanasafiri jangwani. Sasa Farao kwa kutumia akili zake, anasemaje? Jangwa litawazuia wasitoke. Pengine Farao alikuwa na ufahamu mkubwa wa mambo ya kijiografia. Alijua kuna bahari ya Shamu, alijua hawa watu hawataweza kutoka. Kwa hiyo anasemaje? Jangwa litawazuia. Akili za Farao hizi. Sasa angalia jinsi akili za Farao, angalia ili lipate kutimia neno lililonenwa katika kitabu cha Isaya, mawazo yangu si nini? Mawazo yenu, na njia zangu mimi sio nini? Njia zenu. Angalia Farao anasemaje? Waisraeli hawatoki, jangwa litawazuia. Twende tusome kwa pamoja. Anasemaje? Ile jangwa imewazuia wasitoke. Angalia anachosema Farao, mstari wa 4 ule, nami nitaufanya uwe mgumu. Mungu anasema nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Angalia mstari wa 5 sasa. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaachia wana wa Israeli waende zao wasitutumikie tena? Farao anafanya hivi. Farao sasa huyo, mstari wa 6, akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye, tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari yao yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari wote kupanda juu ya farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal Sefoni. Ukiendelea kusoma mstari wa 14 ndivyo utakavyoona wana wa Israeli wanaanza kupata hofu. Nachotaka nikuonyeshe nini? Farao anatumia akili zake, anahamasisha jeshi lake, anachukua namba kubwa ya maaskari ili awafuate wana wa Israeli. Yehoshafati hatumii akili zake. Yehoshafati anatafuta uso wa Mungu. Farao anatumia akili zake ili akawaangamize. Yehoshafati hatumii akili zake apigane vita, anatafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo nachotaka niseme, mtoto wa Mungu, kuna role models mbili hapa, lakini tunahamasishwa tumwangalie Yehoshafati. Sisi tuaminio, sisi tunaoamini hatuwezi kupigana vita. Korona ni kubwa sana. Angalia jinsi ulimwengu unavyohangaika leo. Tuna wanasayansi ambao wamebobea, wabobezi katika elimu ya utafiti, ma researchers mbalimbali, nasemea ulimwenguni, yani watu wenye experience kubwa yani. Lakini leo tumeshindwa kufanya nini? Kutafuta chanjo ya korona. Tunaangamia, tunaangamia. Mamia ya watoto wa Mungu wanakufa, watu wanapoteza maisha. Sasa siipingi, sipingani na elimu. Elimu is a biblical. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasemaje? Mkamate sana elimu, yaani usimwache elimu ende zake, lakini elimu pamoja na neno la Mungu inakupa ufahamu. Yehoshafati alipewa ufahamu kwa sababu alimtanguliza Mungu, akiona uwezo wake hautaweza kupigana na jamii kubwa.
Ulimwengu hauwezi kupigana na jamii kubwa, na hili limedhihirishwa. Tumeshuhudia kwa macho yetu toka mwezi wa 11 hakuna chanjo ya kuondoa korona. Then so what? Naamini ujumbe huu umekuja kwa wakati mwafaka. Farao anatumia akili. Ukiendelea kusoma mstari wa 10 pale kwenye Kutoka 14:10 kushuka chini, utaona jinsi Mungu anavyoigawanyisha bahari, kwa sababu Waisraeli wana hofu, wanaogopa, wanamnung'unikia Musa. Musa anakwenda kwa Mungu, anautafuta uso wa Mungu. Mungu anamwambia nini? Tumia fimbo hiyo. Tumia nini? Tumia fimbo, nyosha fimbo juu. Musa akatii. Fikra za Musa hazikukubali kutawaliwa na manung'uniko ya watu. Fikra za Musa hazikukubali kugeuka na kuliangalia jeshi la Misri likija nyuma yao. Fikra za Musa hazikuiangalia bahari kama ni kikwazo cha kuvuka ili waende kwenye nchi ya ahadi. Katika kitabu cha Waebrania 12, Waebrania 12 mstari wa pili. Wiki iliyopita tulisoma Waebrania 12 mstari wa pili a. Sasa nataka tusome mstari wa pili b. Kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 12b, 12:2b, mstari wa pili b. Anasemaje? Bwana alitazama furaha iliyo mbele na kuidharau nini? Aibu pamoja na msalaba wa sasa. Alitazama nini? Furaha iliyokuwa wapi? Kanaani. Alitazama nini? Ushindi ulioko mbele. Alitazama nini? Mafanikio yaliyoko mbele. Akaangalia nini? Aibu na msalaba wa sasa. Akiangalia aibu na msalaba akavidharau. Kwamba yes, msalaba ni alama, msalaba ni kitu, msalaba ni ishara iliyotumika kwa hukumu wanyang'anyi, watu wa hovyo hovyo, lakini Yesu alikwenda kwenye msalaba. Sasa sikiliza, sio kwamba Yesu hakuwa na hofu ya kwenda kwenye msalaba. Yesu alikuwa na hofu ya kwenda kwenye msalaba. Ndio maana akamwambia baba yake, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini akiitazama furaha asemaje? Basi mapenzi yako yatimizwe. Mungu akafanya nini? Akampa uwezo, akampa nguvu. Yesu aliomba mpaka jasho, andiko linasema akatoka jasho lililochanganyika na nini? Na damu. You can imagine, mtu unaomba, unautafuta uso wa Mungu mpaka unatoka jasho, na si jasho la kawaida, kwa sababu jasho la kawaida, jasho tunatoka wengi tunapoomba, eh? Lakini jasho la Yesu lilichanganyika na damu. Alafu analia kwa baba yake, anarudi kwa ndugu zake, anawateua kina Petro, kina Yakobo na Yohana, nisaidieni kuomba. Kama angekuwa hana hofu, asingewaambia ndugu zake marafiki zake wamsaidie kuomba. Kama angekuwa hana hofu, asingesema mwili uko dhaifu. Yes, roho iko radhi, lakini mwili mdhaifu. Lakini andiko Waibrania anasemaje? Yesu akatazama furaha kwamba kwa mimi kwenda juu ya msalaba, wengi wa ndugu zangu, my brothers and sisters, watagain ile righteousness, watagain salvation. Anatazama furaha ya wengi. Yesu akajitoa yeye mwenyewe, akadharau aibu ya sasa na msalaba, akasema nitakwenda. Lakini kuna siri ambayo iko pale. Mungu hakumwacha aende peke yake, akamtumia malaika, na kazi ya yule malaika, the special angel, ilikuwa ni kumtia nguvu Yesu. Yehoshafati alipopewa habari ya jeshi kubwa, akautafuta uso wa Mungu. Matokeo ya kutafuta uso wa Mungu nini? Yehoshafati akapewa nini? Ufahamu na maelekezo, instructions ya kupata ushindi. Musa aliponung'unikiwa na wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka hiyo 14 pale, endelea kusoma mistari ya mwisho hiyo kuanzia 10 mpaka chini pale, wananung'unika, anageuka nyuma, anaona jeshi la Farao wanakuja na silaha za maangamizi.
Anaangalia mbele, Musa kachanganyikiwa. Unajua, pengine tunachukua vitu hivi kama story kwa wengine wenzetu, lakini ukichukua hivi vitu kama reality, ndio maana nasema let put ourselves in their shoes, katika shoes ya Yehoshafati, katika shoes ya Yesu, katika shoes ya Musa na wana wa Israeli. Wewe put yourself there. Si ndio hivi leo unaona kila mahali tunakwenda tumeweka maski mdomoni. Alafu Mungu alivyokuwa wa ajabu, mimi nampenda Mungu katika hili. Yaani Mungu hapa sasa hivi amempa kila mtu ubunifu yani. Tumeishiwa na hizo maski tunazozitaka, zile original mask. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anajua kutengeneza maski. Sikiza, I need to invite you and give you a theological interpretation here. Unajua, out of crisis inakuja creativity. Out of crisis we receive creativity. Yaani katika changamoto tunapata ubunifu. Sasa nataka tuchukue mstari wa Waebrania 12:2-2 kwamba anasemaje? Bwana alitazama nini? Furaha. Sasa nataka uichukue neno furaha ligeuze, kwamba badala ya kusema furaha unapoangalia kibibilia, weka pale, ongeza maneno mengine. Bwana alitazama mafanikio, na ili aweze kuyafikia mafanikio, unaposoma kama Biblia yako inasoma kama ya kwangu, anasema nini? Alidharau. Bwana aliamua kudharau aibu ya nini? Ya wakati huu wa sasa na msalaba. Ile ilikuwa nini? Crisis. Lakini Yesu akawa creative, akaendelea kuutafuta uso wa Mungu, na matokeo ya kuutafuta uso wa Mungu ndipo Mungu akaleta nini? Malaika mtii nguvu. Sasa hata sisi katika karne yetu ya leo, sasa sizungumzi juu ya corona, sasa nazungumza juu ya maisha kwa ujumla. Maanake title ni usikubali kutawaliwa na fikra zilizo kinyume na ahadi ya Mungu. Kwa sababu Mungu amesema hivi, Mungu anasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe yani. Na anasema katika nini ufanikiwe? Mambo yote, kama roho na mambo mengine yote. Sasa hatuishii pale tu, mpenzi, naomba ufanikiwe. Utafanikiwa vipi? Unataka uangalie furaha. Yesu aliangalia furaha, kwa hiyo akaikataa aibu, akaidharau aibu. Tujifunze kudharau, tujifunze kuziona aibu. Yaani wengi wetu, majority ya watu wa watoto wa Mungu leo yaani ni wahanga wa aibu. Let me put that way. Ni victim. Sisi ni victim wa aibu. Sikubali kufanya kitu hiki kwa sababu marafiki zangu watafanya nini? Watanicheka. Sikubali kufanya kazi hii kwa sababu wakiniona nafanya kazi hii wataniona, huyu mtu mwenye elimu ya chuo kikuu anafanya kazi hii. Yesu alidharau aibu. Yaani dharau aibu. Sikiliza, njia ya ukombozi si nyepesi. Narudia kusema hivi, njia ya ukombozi. Nalitumia neno ukombozi maana yake nini? Kukutoa pale ulipo, kukupeleka sehemu nyingine, kukutoa katika jangwa, kukupeleka katika nchi ya ahadi. Yaani ili uweze kuifikia nchi ya ahadi iliyojaa asali na maziwa, si njia nyepesi yani. Haikuwa rahisi kwa Yesu kufa msalabani. Lakini kilichomsaidia Yesu kufa msalabani, alidharau aibu na msalaba. Sikiliza, ulimwengu utacheka. Alidharauliwa juu ya msalaba. Watu walimkejeli juu ya msalaba. Lakini matokeo ya Yesu kwenda msalabani ni furaha iliyo mbele yake. Na nimesema nageuza neno furaha kuwa ushindi. Furaha ni kuwa mafanikio. Furaha ni kuwa baraka. Yaani ugumu au vikwazo vya sasa hivi ni lazima uvishinde, na hatuwezi kuvishinda sisi wenyewe bila ufahamu kutoka kwa Mungu. Tumeona hilo. Yehoshafati ameshinda kwa sababu amepewa ufahamu na Mungu. Musa ameshinda kwa sababu amepewa ufahamu na Mungu. Na si ufahamu, na instructions na maelekezo.
Let me put this way. Unajua Musa hakujua kama fimbo ingeweza kutenganisha maji yale. Yaani Musa, he did not know anything about ile fimbo ameishika mkononi. Kwa hiyo asingekwenda mbele za Mungu, angeungana na hao wengine. Watu wangekuwa wananungunika tu. Ah, Mungu vipi bwana, si umetuacha Misri? Alafu ukisoma mstari wa kitabu cha Kutoka 14 utaona wana wa Israeli wanasemaje? Musa, yaani umetuleta hapa, kwani Misri hakuna makaburi? Yaani sehemu ziko nyingi ambazo tunaweza tukazikwa Misri. Kwa nini tufunikwe na maji? Kwa nini tuzikwe jangwani? Yaani Misri bado iko wapi? Katika fahamu zao, yaani ndani ya fikra zao wana Misri. Ndiyo maana ulimwengu wa leo tumejawa, na mimi najiweka humo, tumejawa na Misri ndani ya fikra zetu. Tumuombe Mungu, yaani tunahitaji ukombozi, tunahitaji kukombolewa kifikra. Yaani fikra zetu ziko kinyume yani. Oh, ulimwengu utanicheka. Oh, hakuna aliyefanikiwa. Oh, sijui watu wengi walijaribu hiyo biashara. Oh, mji huu hapa. Listen, wewe ndio Yahazieli. Kwani Yehoshafati hakujua? Alipoamua kutafuta mguso wa Mungu, hakujua nani atainuliwa, hakujua Mungu atajibu vipi, lakini Mungu kwa njia zake alitengeneza mazingira tu, akamnyanyua nani? Yehoshafati. Sasa ngoja nikuonyeshe alivyomsaidia Musa sasa Mungu. Alafu hapa ndio utashangaa. Tunafunga hapo. Haya, naamini utakuwa na hamu ya kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Uone yani ile kimiujiza tu Mungu anaweza kufanya mambo yani. Yaani Mungu anafanya mambo kimiujiza, yani kimiujiza miujiza tu ile yani. Yaani kivile vile tu yani. Huwezi twende tusome kitabu cha Kutoka hicho, naendelea kusoma mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Angalia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wana wa Israeli wakainua nini? Macho. Kitu gani? Wamisri wanakuja nyuma yao. Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Angalia, wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili sio tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri. Tuache tuwatumikie wa Misri. Tuache tuwatumikie wa Misri. Ulimwengu unataka kumtumikia Misri mpaka leo. Mungu anataka kutupeleka katika nchi ya ahadi, lakini ulimwengu anataka kumtumikia Misri. Tuache, Musa, tulikwambia. Angalia maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnawaona leo hamtawaona tena milele. Wa Misri mnawaona leo hamtawaona. Bwana atawapigania ninyi. Bwana atawapigania ninyi. Bwana atawapigania ninyi. Maneno kama haya tumeyasikia Yahazieli akimwambia nani? Yehoshafati. Musa anawaambia nani? Wana wa Israeli, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza. Basi Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo. Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo. Unayo fimbo, pengine huijui fimbo yako. Nataka nikufafanulie fimbo yako leo. Unazo akili, unayo maarifa, unao ufahamu, unazo fikra, unao uwezo. Wiki iliyopita Mungu anamwambia nani? Gideon, uwezo wako unatosha. The poor man Gideon had no idea kwamba uwezo wake ungeweza kumtoa. Yaani leo tuna nguvu, ulimwengu, watu wana nguvu, watu wana uwezo, lakini tumekaa tunalia. Mungu nenda mbele, unayo fimbo bwana, una maarifa nimekupa tayari. Katika kitabu cha Mwanzo Mungu amesemaje? Akamuumba mwanadamu, akamwambia nenda katawale, akamwambia nenda kaujaze ulimwengu, nenda kazae. Sasa kuzaa, sizungumzii kuzaa physically tunavyofikiria sisi kibinadamu. Kuzaa, nenda kazalishe, yani nenda ka produce. Yani ulimwengu nimekuachia produce. Kazini tunapofanya kazini, Mwajiri wangu anategemea niwe na productivity. Kuna kitu kinaitwa productivity kazini. Sasa sijui na wewe unacho. Kuna kitu kinaitwa productivity. Kwa hiyo yule mwajiri anahitaji uzalishi, anahitaji kuona productivity yake. Kwa hiyo utendaji wako wa kazi unapimwa na productivity unayozalisha. Kwa hiyo hata Mungu anataka tukazalishe. Mungu hakutupa akili ili tukae tu. Mungu hakutupa nguvu ili tukae tu. Ndio maana Paulo kuna mahali anasemaje? Nyinyi mbona wenyewe Wagalatia nani amewaroga? Si mnazo akili? Yaani akili zimerogwa. Lakini Mungu anataka tutumie hizo akili. Mungu anataka tutumie maarifa. Hiyo ndio fimbo yako ya leo. Uwezo ni fimbo yako leo. Juhudi ni fimbo yako leo. Na juu ya yote kuna neema. Kuna maombi ni fimbo. Tumia maombi. Sasa anaendelea kusema hivi Musa. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja uone. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona wananilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao Waisraeli watapita kati ya bahari. Nao Waisraeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuata ninyi. Nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana ninapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na jamii yake. Kisha angalia mstari wa 19, nakupa hiyo hinti nyingine. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli, malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao. Malaika aliyekuwa akiongoza safari akaondoka mbele akaenda nyuma yao. Mstari wa 19 huo. Akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikaenda ikasimama nyuma yao. Angalia, kuna vitu viwili hapa Mungu anafanya, na matokeo yake ni nini? Kwa sababu hawa watu wameshamlilia Mungu, hawa watu kwa sababu wameshatii, Musa ameshakubali kunyanyua fimbo, wana wa Israeli wameshakubali kuendelea mbele, ndiko Mungu anapoingilia, anamtondoa malaika aliyekuwa mbele, malaika anakwenda nyuma. Sasa maana yake nini? Katikati ya Israeli na Wamisri kuna malaika na wingu. Kazi yake nini? Ulinzi, protection. That is divine protection. Na matokeo ya protection ni nini? Ni maombi katika kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupa protection unapomtafuta. How? I don't know. Mimi sijui. Na we don't have to memorize this. We don't have to kariri hivi vitu. Hivi ni vitu vya kimungu anavyofanya mwenyewe. Nani alijua Mungu angemnyanyua Hazaeli? Nani angejua kwamba Mungu angelichukua wingu alipeleke katikati ya Israeli na Wamisri? Na ukiendelea kusoma pale chini utaona kazi ya wingu ni nini? Kazi ya wingu ilikuwa nini? Ni kuwapa nuru wana wa Israeli na kuwapa giza wana wa Misri. Angalia kazi ya wingu, kutoa nuru kwa nani? Kwa Israeli. Kutoa nuru wapi? Kwa watoto wa Mungu. Na kutoa giza kwa nani? Kwa adui. Tunaishi kwenye kipindi kuna maadui, lakini Mungu yuko tayari. Ndio maana katika title yetu anasemaje? Usikubali kutawaliwa na fikra zilizo kinyume na nini? Na ahadi za Mungu. Mungu aliyenena katika kitabu cha Zaburi kwamba sitasinzia wala sitaacha mguu wako usogezwe. Anajidhihirisha hapa, hajaacha mguu wa Israeli usogezwe. Anasemaje? Sitasinzia na sitauacha mguu wako usogezwe. Kwa hiyo shida ni nini sasa? Tatizo ni nini? Mungu aliyetenda nyakati zile za zamani hatendi leo? Au shida ni nini? Utaniambia, that's a very good question. Ni pengine utasema nategemea nisikie jibu kutoka kwako bwana mchungaji. Na mimi nakualika wewe ulisome neno la Mungu. Na kuhamasisha usiwe mvivu.
Hasa ndani ya moyo wako. Ningekuwa mtangazaji katika kipindi vile vipindi fulani vya zamani kule, ningesemaje? Itaendelea wiki ijayo. Kwa hiyo usikose. Karibu katika mtandao, karibu katika ibada wiki ijayo. Itaendelea wiki ijayo. Amen.
Amen.
Naomba nikaribishe timu yetu ya sifa, na wakati huu huu, wakati waimbaji wanaimba, naomba niweke kitu hiki. Naamini ndugu zetu wanaorusha matangazo haya moja kwa moja kutoka katika ibada yetu hii hapa wataweza kutushauri. Naomba wakati nawaalika waimbaji waweze kusogea mahali hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu, na kisha tutakuwa tukiendelea na maombi pale baadaye, lakini naomba waimbaji wanapokuja hapa mbele, tutakuwa tunatoa sadaka kama itikio la shukrani zetu pia. Hapo ulipo, naamini ndugu zetu wataalamu wetu wa IT ambao wanarusha ibada hii au matangazo yetu ya ibada moja kwa moja watakuonyesha jinsi gani unaweza kutoa sadaka yako kama vile tunavyofanya katika siku za nyuma, kama vile tulikuwa tukifanya siku za nyuma. Naomba niwakaribishe praise and worship, na wakati huo huo mahali ulipo uendelea kumshukuru Mungu kwa kutoa sadaka yako, na tutafanya maombezi ya kuombea matoleo na kuomba kwa ajili ya ibada hii pale mwishoni. Karibuni waimbaji.
Nasema asante, nasema asante, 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 nasema asante, nasema asante, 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 asante. Kwa neno lako asante, umetujenga asante, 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 nasema asante, nasema asante, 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 twasema
Twasema asante,
sisi twasema
twasema asante,
asante,
asante, asante,
asante, unatulinda asante, watuwezesha asante, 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 twasema
twasema asante,
sisi twasema
twasema asante, asante,
asante, asante, asante, asante.
Haleluya, haleluya, haleluya. Asante sana waimbaji, asante sana praise and worship. Naamini watoto wa Mungu tumepata neema, tumepata nafasi na sisi ya kumshukuru Mungu Matoleo pale tulipo. Basi tunaingia katika kuita uwepo wa Mungu katika maombi na kufunga ibada yetu. Mahali pale popote ambapo upo, naomba uungane na mimi. Neno la Mungu linasema hivi: Yehoshafati akapiga mbiu, Yuda yote ikakusanyika ili kuutafuta uso wa Mungu. Yuda yote ikakusanyika ili kuutafuta uso wa Mungu. Wapendwa, hatujui Mungu atamuinulikia nani. Pengine ni wewe mmojawapo ambaye utainukiwa. Pengine ni mmoja yuko pale Tanzania atainukiwa. Pengine ni mmoja yuko katika mkoa fulani kule atainukiwa. Pengine ni mmoja yuko hapa hapa Columbus atainukiwa. Hatujui Mungu atajifunua kwa nani. Hakuna aliyejua kwamba Mungu atajifunua kwa Yahazieli. Lakini Yehoshafati alisimama katika zamu yake ya kuitisha mkutano ili kuutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo twende tukautafute uso wa Mungu pamoja na kwa umoja. Usijidharau, Mungu ana uwezo wa kukutumia wewe. Kama Mungu alitumia fimbo ya Musa, sembuse wewe uliye mtoto wa Mungu, uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, uliyepewa fikra sahihi, uliyepewa akili timamu, uliyepewa uwezo wa kishujaa. Mungu hafungwi. Mungu anajifunua kwa yeyote. Pengine Mungu anaisubiri sala yako tu ili wewe uweze kuleta badiliko katika ulimwengu. Kwa hiyo usijirudishe nyuma. Fungua kinywa chako, nena na Mungu wako, mwambie ukweli, kiri, nenda mbele za Mungu, sema Mungu, sisi hatuwezi. Angalia maisha ya watoto wa Mungu, angalia ulimwengu unavyohangaika. Vifo vimekuwa vingi kuliko tunavyoweza kuvielewa. Hatuwezi kueleza jambo lolote. Kwa hiyo nawakaribisha timu ya praise na worship wanapoimba kutuingiza katika eneo hili la maombi na kuomba na kuhamasisha na jenga hamasa ndani ya moyo wako kwamba mtafute, tafuta uso wa Mungu. Tumekusanyika ili, angalia maneno yale matatu, ili, ILI, ili tuutafute uso wa Mungu. Tumekusanyika ili tuutafute uso wa Mungu. Hatujakusanyika kupiga porojo. Hatujakusanyika ili kuonyeshana nani ni nani. Hatujakusanyika kuonyeshana nani hajui nani anajua. Tumekusanyika kuutafuta uso wa Mungu. Haleluya, haleluya.